Wote mnafahamu changamoto hizo nazo katika uharibifu wa mazingira. Kwa watu wengi wa eneo la Pwani, hasa hata Dar es Salaam, mmeona changamoto ambayo tumeipata ya uharibifu wa mazingira imesababisha mvua kupotea. Imefikia mahali mpaka sasa viongozi wa dini kwenda misikitini, makanisani kuomba mvua. Mvua imepotea si kwa sababu imependa, lakini kwa sababu tumeharibu mazingira ambayo yamefanya sasa msimu wa mvua ubadilike. Mabadiliko ya tabia nchi yamechangiwa na kazi zetu za mikono. Tunachofanya leo ni kujaribu sasa kurudisha maeneo yale ambayo tumeharibu, kwa maana ya kujaribu kurudisha mazingira ili hali ya hewa iwe nzuri. Kwa hiyo ndio maana tunaona bado umuhimu wa siku hii kitaifa ni muhimu sana, kwa sababu tunakumbushana umuhimu wa kupanda miti. Usiporudia hili, watu wanafikiria mwenye jukumu la kupanda miti ni serikali au wakati mwingine wakala wa huduma za misitu Tanzania. Lakini wote mnafahamu madhara yanayotokea hayamhusu serikali peke yake. Umeona jinsi gani ambavyo tumehangaika na joto mwaka huu na mvua zimechelewa mpaka sasa hivi kuna maeneo bado mvua hazijanyesha. Lakini leo kwa tukio hili unaona tumepanda hapa. Hapa ni pwani, ni sehemu ya pwani. Ile eneo zamani lilikuwa na misitu ya mikoko. Kwa bahati mbaya lilivamiwa na wananchi walijenga, lakini baadaye serikali ilichukua hatua ya kuondoa nyumba zilikuwa hapa zilibomolewa. Baada ya kubomolewa watu walienda mahakamani kwa kufuata sheria, kwa sababu ni nchi ya kisheria, taratibu za kawaida za kisheria zilifuatwa, na bahati nzuri serikali ilishinda kwenye hiyo kesi. Tunajaribu kurudishia hili kwa sababu tunajua umuhimu wa misitu ya mikoko, sio tu kubadilisha mazingira. Misitu ya mikoko kwenye takwimu inaonyesha ni misitu inaongoza katika kubadilisha hewa ukaa, tunasema carbon sequestration. Inanyonya hewa ya ukaa zaidi kwa sababu misitu ya mikoko haipukutishi majani, kwa hiyo mwaka mzima inakuwa ya kijani. Lakini pia ndio usalama wetu wa nyumba zilizoko ukanda wa pwani. Inapotokea vimbunga baharini, mikoko inasaidia kupunguza athari, kuzuia mmomonyoko wa udongo, lakini kulinda watu dhidi ya vimbunga hivyo. Nafikiri hivi karibuni nimesikia huko Malawi, zetu Malawi, Msumbiji wamepata madhara kama hayo. Sasa sisi kwa watu wetu ambao wanaishi pwani tunajitahidi kuwazuia kwa kuhakikisha tunakuwa na ukanda wa kuwalinda. Kwa wale ambao wana umri kama wa kwangu kwenda mbele, ni mashahidi kwamba maeneo mengi ambayo yalikuwa na mvua za kutosha sasa hivi hamna mvua. Lakini pia tuna encourage watu kupanda miti. Unajua mti unaweza kuwa mti wa mbao, mti wa matunda, mti. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba ile eneo langu ambalo nipo mimi mti unaonifaa ni mti gani. Kwa mfano mijini unaweza kuwa una eneo dogo ukaamua kupanda miti yako miwili ya miembe, kwa mwembe wako mmoja na mwingine mwingine tayari unabadilisha hali ya hewa. Kwa hiyo ni swala la kila mtu, hakuna mtu ambaye afikiri hana wajibu. Sio ukasema mimi niko mjini sina shamba. Hapana. Mjini kuna maeneo ya kupanda miti. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tunafikiria liwe endelevu, lakini pia kuna fursa kubwa ya kupanda miti kibiashara. Unaweza kwenda, especially nyinyi vijana bado mna umri, watu wanaogopa kwenda miti kwamba nikipanda leo nitavuna baada ya miaka 15 20. Nikiangalia nyinyi wote hapa wengi ni vijana. Hebu nendeni kule maeneo vijijini, tafuteni maeneo mkapande miti. Miti pamoja na kusaidia kubadilisha hali ya mazingira, lakini ni zao zuri la biashara. Kwa wale ambao mnatoka mikoa ya kusini mnajua ninachokisema. Ukienda mikoa ya Iringa, Mbeya, Njombe kule, vijana wengi matajiri kule ni kwa sababu wamepanda miti.